Mambo yameharibika Rwanda. Walioko Rwanda wanatuambia bora ya Kongo kuliko ya Rwanda. Sitakupeleka kushoto wala kulia, nitakupeleka moja kwa moja katika habari iliyopo. Mambo yameharibika nchini Rwanda, na tutakuwa naye hapa mdada huyu ambaye atatueleza hali halisi sasa hivi ya pale Rwanda. Utamsikia mwenyewe akieleza, yeye yuko Rwanda na bahati nzuri ni Mnyarwanda, anatuambia hali halisi iliyopo Rwanda kwa wakati huu. Paul Kagame amekuwa myuwai sana na akajiweka kujua sana. Kiburi haiwezi kumpeleka mtu mbali. Paul Kagame alijifanya kuficha sana madudu ya Rwanda kwamba wazungu wasijue, ili Rwanda iendelee kuaminika na yeye Rwanda aendelee kuonekana kama ndiyo paradiso ya Afrika Mashariki na Kati. Atake Rwanda ionekane ndiyo dola ya Afrika kwa nchi kuwa amani na salimini. Leo sasa magodoro yanawekwa vichwani na Wanyarwanda. Leo sasa mabegi sasa yanawekwa vichwani na Wanyarwanda, na wao kujua kumbe ukimbizi upo. Mtu mmoja akasema na wao wameanza na wataelewa kama mahindi ni mboga ya ugali wa mahindi. Pale unapopokea kilo 10 za unga wa mahindi alafu ukapewa na kilo 10 za mahindi ambayo hayajasagwa unga, yale mahindi ya mbegu. Sasa siku kwa siku ndo utajikuta yale mahindi ya mbegu umeyakaanga yanakuwa sasa mboga ya yale mahindi ya unga uliopewa. Maisha mokilitura tu. Paul Kagame amejitahidi sana kuficha diplomasia za nchi alizonazo kama Rwanda yake ipo kwenye vurugu. Paul Kagame amehamasisha sana watu wake kwamba tupigane vita na Kongo, havitafika huku kwetu Rwanda, tutapigania huko huko Kongo na vitaishia huko huko Kongo. Lakini kwa kuwa Mungu hakuumba taifa moja tu, wala sio Mungu wa taifa moja, leo hii Rwanda mambo yamechafuka. Rwanda hali ni tete, Rwanda hali ni mbaya. Nilisema jambo hili kama miezi 7 iliyopita, lakini kwa kuwa mambo yalikuwa hajaripuka, watu wengi walikuwa nasema ninaota ndoto za mchana. Nakumbuka hata ndugu zangu Wanyarwanda walioko Rwanda walikuwa wanasema, wewe journalist, kuna vitu unaongea kama journalist, lakini kuna vitu vingine unaongea kama huna akili kichwani. Walikuwa na comment hivyo ndugu zangu walioko Rwanda, watangazaji wa Rwanda, kwamba ninaongea vitu vingine kama nimejisahau akili. Sasa wakawa waelewi, hawajui kama ninawaambia mimi ninaona siasa, siongee kishabiki, siasa itakavyokwenda na itakavyoishia. Ndugu mtazamaji, baada ya vita hivi kuwa na mfululizo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kweli kwamba katika nchi ya Rwanda kuna mikoa ya Rwanda na asilimia kubwa nchi ya Rwanda ilitegemea sana nchi ya Kongo. Kulingana na utakuta wafanyabiashara wengi wa Kongo wao walikuwa wakitumia nchi ya Rwanda, na Rwanda pia ikipata mapato kutoka kwao na ajira pia zikipatikana kutoka kwao, lakini pia hata vyakula vingi vingine vilikuwa vinatoka upande wa Kongo kwenda kulisha Rwanda. Ukiachana na hivyo, diplomasia pia ya Rwanda na nchi za Kongo ilivyoharibika, diplomasia ya Rwanda na nchi za Burundi ilivyoharibika, diplomasia ya Rwanda na nchi nyingi za wazungu, vikwazo vilivyoendelea. Sasa leo ninakwenda kukupa full story kile ambacho kinachoendelea ndani ya Rwanda. Hivi kuna Wanyarwanda wanaanza kukimbia nchi ya Rwanda kwenda nchi ya Kongo. Umeshayaona hayo? Ndio mambo sasa, ndio unaposikia mokilitura tu. Wakati watu wanatoka Goma kukimbilia Rwanda kwa ajili ya vita, sasa kuna Wanyarwanda na wenyewe wanatoka Rwanda kukimbilia wapi? Goma tena. Kuna Wanyarwanda hivi wanaanza kutoka Rwanda kukimbilia wapi? Tanzania. Kuna Wanyarwanda wanaanza kutoka Rwanda kukimbilia wapi? Uganda. Kuna Wanyarwanda wanatoka Rwanda kukimbilia wapi? Burundi. Sa Burundi kwa kuwa mpaka ulifungwa toka enzi zile ndio kumekwama njia. Wanakimbia nini? Wanakimbia nini? Wazungu wenyewe wameongea na diplomasia zao. Wazungu, nchi za wazungu zimeongea na mabalozi wao kwamba Rwanda iko en danger. Wazungu bila kupepesa macho wamewaambia watu wao Rwanda est en danger, Kigali est en danger.
Règne de Paul Kagame est en danger. Les Rwandais sont en danger. Na hivyo baadhi ya mabalozi kuanza kutoka kujiretire yenyewe ndani ya Rwanda, lakini pia Rwanda na yenyewe kufukuza baadhi ya wazungu au wageni waliomo ndani ya Rwanda. Sasa hali hiyo na vumi ikavuma, Rwanda imetikisika. Watu wa Mungu mnaonisikia, siongei habari za miemko, ninakupa habari za mambo yaliyopo. Rwanda imetikisika. Alichokifanya Paul Kagame sasa hivi, ameweka maaskari wake katika kila eneo, kwa maana ya vijiji, na kupeleka amri kwamba mwananchi atakayeonekana na mizigo kichwani kukimbia atakimbizwa. Sasa yeye wapi? Gerezani, atafungwa. Kwa hiyo watu wote, hakuna kukimbia, watu wote wakae ndani ya Rwanda. Na anaendelea kusisitiza watu, Rwanda ni nchi iliyo na amani, Rwanda ni nchi salama, asiwepo mtu akukimbia. Kwa hiyo watu wanarudishwa, waache kukimbia, wakae ndani ya nyumba. Wakati watu wanaona hali ya sura ya vita ilivyo ni hatari. Achana tu na sura ya hali ya vita kwamba Rwanda ijaanza kupigwa risasi titititititi kidiplomasia, watu wanazunguka, wapo kushoto, wapo kulia, wageni wanaondoka, wazungu wanasafiri kwenda makwao, wageni, madiplomasia, mabalozi, watu, yani Rwanda ni tafrani, vurugu kwenda mbele. Chakula Rwanda kula ni shida. Hivi kuna Wanyarwanda wa maisha ya chini, mambo yameharibika, wanatoka ndani ya Rwanda na wanatamani wafunguliwe mipaka na nchi waruhusu watoke ndani ya Rwanda waende ukimbizini katika nchi zingine, kwa maana maisha yamekuwa magumu kuliko mfano. Buyuwai bwa anko, buyuwai bwa mjomba ameangamiza sasa taifa lake, pamoja na kuficha watu wasijui kitu gani kinaendelea ndani ya Rwanda. Rwanda kunaendelea nini? Hebu tumsikilize mwanamama.
Haujue kama wazungu hapa Kigali balibafukuza batu walikuwa wanatumika tulikuwa tunasaidiwa na Amerike. Wazungu walishaenda juu, walisimamisha kazi na Wabelgiji walibafukuza bamingi bote wanaona nchi ya Rwanda inataka kuwa na insécurité. Makazi mingi walisimamisha juu ya embargo walitukamatia juu ya kuleta fujo Mukongo. Sasa wale wote njo walikuwa wanatupa kazi, njo walikuwa wanalipa mishahara ya watu. Hivi bya mingi vitakufa, vitasimama, tutahangaika. Machakula lishapanda, kupata mchele mfuko wenye ulikuwa 35,000 hivi unafika ku 42,000. Mafuta kabido ka 5 litre kiko ku 15,000. Vitu vilipanda mubaya, vilipanda kabisa. Tena msione kama hamuna amani Mkongo na hapa hakuna, juu tuko na boga na mwenye alikuwa na franga hapendi kutoa, bote walishatia kumaposha, wapendi kutoa, wanasema kesho wajue kama itakuwa namna gani. Ndio maana crise sasa inaendelea, mahoteli hakuna batu wenye biko wanakuya kuvisiter Kigali, hakuna nini maraba, na si tunateseka kabisa, haiko nyipe. Me kila kitu yote Mungu ndio anajua mwanzo na mwisho, ni kuchunga tu, tunaangalia video ya wapoliticiens kama itaisha namna gani. Vraiment maisha ya Goma naonaka kila siku kumtandao, namuna hakuna banki zinatumika, namuna hakuna chakula kinatoka mu village juu ya walikuwa na vita. Shida muko naye kabisa, tunawaombea kila siku, Mungu awasaidie viishe, tupate maisha mazuri.
Unaona, unaambiwa Rwanda wa Marekani, ubalozi wa Marekani umeanza kuambia hata yale makampuni ya Marekani yanayofanya kazi ndani ya Rwanda kufunga kazi. Yako makampuni mengi ya nje yameanza kufunga kazi ndani ya Rwanda, hayatumiki tena, na wazungu kufunga mikeka na mirago kwenda kwao. Makampuni yanafungwa, kazi za watu wengi Rwanda zinaisha. Hoteli ambazo zilikuwa zinapokea wageni kutoka nchi mbalimbali, Visit Rwanda, vimeoza. Hoteli nazo wafanyakazi wanafungwa, kwa maana hakuna wageni wanaokwenda Rwanda tena kuvisit wala kutembelea Rwanda. Kazi zinafungwa. Restora ambazo wageni walikuwa wanaenda kula murestora hakuna. Maana yake hata mataksi kukodi na mambo mengine vitu hakuna. Maisha Rwanda yamekuwa kama maisha ya mende pale juu ya moshi juu ya jiko. Wakubwa wataelewa. Watu wasijue Rwanda kuna hali gani, lakini hauwezi kuficha mkunga uchi kama hujajifungua bado. Shida iliyopo Rwanda ni kubwa zaidi ya shida iliyopo Kongo.